Mambo wapendwa wangu, mko poa? Mko poa nyi? Mambo jamani, hizi video za kwanza nazo zinakuwaga zina mtiti, eh? Hizi video za kwanza hizi, eh? Hizi video za kwanza zinakuwaga zina kimuhemuhe, eh? Unataka kusema hiki mara hiki mara viji mara ukijumlisha na kutoa unapata kugawanya, yani mambo hayaendi. Ila bwana, mambo zenu, mambo zenu, mambo zenu ni vitu gani jamani? Okay jamani, mambo wazima, mko poa? Karibuni sana kwenye channel yangu ya Stori za Ulaya. Sasa leo sina kikubwa kilichonileta hapa zaidi ya kuwasalimu, zaidi ya kuambia kwamba jamani, box limenibana kidogo hizi wiki mbili. Kila siku napiga job, kila siku mwanangu naenda kubeba box kila siku. Hapa nilipo sasa hivi ndio nimerudi kutoka kubeba box, lakini kila kitu kiko poa. Nimekuja tu kuwaambia bwana, nipo. Kuanzia next week mambo yataanza kuwa ya tutaanza kuja na mastori mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi hapa tayari nimeshaanza ku create bonge moja la story, eh? Bonge moja la story. It's not only necessarily kwamba itakuwa tu ni story bla bla bla, lakini katika story hizo tunazopiga nategemea zitafunza, nategemea watu watapata ushauri, nategemea watu watajifunza kwa njia moja ama nyingine kwamba da, kumbe wewe ulipitia hivi, kumbe wewe ulifanya hivi, alafu kumbe tukifanya hivi ndio inakuwa ni rahisi zaidi. Itakuwa ni mambo mengi mchanganyiko mchanganyiko. Sasa mimi leo nimekuja tu kuwasalimu, kuwaambia jamani, mimi niko poa, nipo mjini, baridi ndio limezidi kupamba moto. Yaani sasa hivi leo imagine tumeamka na degree moja. Tumeamka na degree hii moja. Sasa mambo ndio yanazidi kwenda hivi. Sasa hivi tutasikia tuko kwenye minus 9, minus 10, minus 12, tunapambana nayo. Lakini wenyewe wanakuambia ya hakuna hali ya hewa mbaya, kila hali ya hewa unatakiwa itafutie nguo yake rasmi ya kwenda kupambana nayo nje. Kwa hiyo ya we live we learn, tunajifunza the way siku zinakwenda, tunajifunza okay, saa hizi hali ya hewa iko hivi, nipige jaketi hili, nipige nguo hii, saa hizi summer nivae kichupichupi hiki, bas maisha burudani. Lakini anyway, the main thing ambayo imenifanya nije leo, oh my God, kuna mtu anapiga makelele huko juu anagonga gonga, hata sijui kama mnamsikia. Anyway, story kubwa ya leo ilikuwa tu nije niwasalimu, niwaambie mimi niko poa. Karibuni sana kwenye channel yangu, wale ambao tayari mmesha subscribe. Nawashukuru, nawashukuru, nawashukuru sana kwa sababu mmeanza kuonyesha mapenzi mapema kabla mambo hayajaanza kufanyaje? Mambo hayajaanza kuchanganya. Sasa mambo yakichanganya, si ndio najua utaenda utasambaza ujumbe, unasema sambaza upendo, eh? Najua utaenda utasambaza upendo kwa ndugu jamaa na marafiki. Watu tutaungana, tutatengeneza bonge moja la familia. Tutatengeneza bonge moja la kijiwe, yani tutatengeneza bonge moja la kijiwe cha story za Ulaya, eh? I know it's gonna be fun. I know it's gonna really be fun. Yani itakuwa poa sana. Yani nategemea yani hii familia, I don't know. I don't know. Tuta enjoy, tuta enjoy. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa nyinyi wote ambao mmesha subscribe kwenye channel yangu. Nawashukuru kwa nyinyi ambao mnapita lakini hamjisubscribe, kwa sababu nimeona kwenye video yangu ya kwanza, to be honest, kwenye ile teaser, is it a teaser video or something, kwamba kuna channel inakuja, wamesha view what, I don't know, 11, 12 or 13 or something like that, something like that. I'm not so sure at the moment, maybe 11. Sasa imagine hao watu 11 walio view hii video, kwa nini hawaja subscribe? Lakini mbona wananifanyia roho mbaya? Anyway, lakini nategemea kwa kweli, nategemea kwamba watu watarudi wasikilize story, watu watarudi tu, unajua maisha bwana, usichukulie maisha very serious. Leo tupo, kesho hatupo, hujui unaondoka lini, eh? Unapata muda wa kusema ukae chini usikilize story ucheke, fanya, eh? Unapata muda wa kusema upate kakinywaji kunywa, eh? Maisha hatujui kesho, even though tunasema okay, inabidi tujipange tufanye nini, lakini tenga muda wako wa kusema hey, jamani, hebu mimi nikae niburudike. Na kama una Fanta yako baridi, una Coca-Cola yako baridi, kunywa, cheka, enjoy maisha, eh? Kwa sababu ukishaenda hapo chini, rafiki yangu, it's just like this, kila mtu kashakusahau. Kwa hiyo hapa kijiwe hiki bwana hakitakuwa kijiwe very very serious kwamba he, huyu naye sasa ndio anaongea nini, huyu naye ndio. Hapa kwenye kijiwe itakuwa ni mambo ya kuhave fun, Tucheke, tuongee, tushauriane, eh? Tupeane ushauri bwana, ukifanya hivi bwana, hapa litatokea hili, shauri yako, lakini at the end of the day ni wewe wa kufanya decision. Lakini the main point kama nilivyosema ni kuburudika, ni kutengeneza marafiki, ni kuelimishana, the way you gonna take it, yani vile utakavyoichukulia hii channel, it is okay with me. Kwa hiyo basi tukutane kwenye channel, I mean, oh, kwenye channel, oh my God. Kwa hiyo basi tukutane kwenye video inayokuja. Video inayokuja nitakuja na bonge moja la like a sort of a topic, bonge moja la topic. Sitakuwa tunaongea rrrr. Nakuja na mada fulani, nitaongelea hiyo mada kutokana na uelewa wa kwangu mimi, and then nyinyi marafiki ambao mtakuwa mmeshajiunga kwenye channel, marafiki ambao watakuwa hata kama hawajajiunga lakini watatembelea channel, wataweza kutoa ushauri, wataweza kuandika chochote watakachojisikia kuhusu hiyo topic. Kwa hiyo mambo yataanza very soon. Kwa hiyo nakwambiaje, yajayo yanafurahisha. Don't miss out. Don't miss out. Please, yani usikose. Mwambie yule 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 kwamba wanasemaje tena, wanasema mwambie yule, anasema amkeni, amkeni. Siongee sana, hii nimekuja tu kwa ajili ya kuwasalimu, kuambia nipo, box limebana kidogo hizi wiki 2, lakini nategemea by next weekend we gonna, nategemea weekend ijayo Jumamosi au Jumapili nitaweka video nyingine. Kwa hiyo asanteni kwa kupita, asanteni kwa kujiunga kwenye channel, asanteni kwa kulike. Tafadhali usisahau kumwambia ndugu, rafiki, jamaa kwamba mastori ya Ulaya yanazidi kupamba moto. So, much love guys. Bye for now. Bye.